Yo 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 yo, basi hii ni Kiswahili TV, na kama bado hujasubscribe channel hii, hii ndio time yako ya kusubscribe. Subscribe kisha bonyeza kengele, tunasemaga ruhusu notification pindi tukiwekeapo maendelezo ya tamthilia mbalimbali unakuwa unadondoka nazo. Basi ni Revenge na tunakuletea mwendelezo wa Revenge leo. Ndani ya Revenge mambo yameendelea kwenda kombo, mambo sio mambo. Ni yapi yaliyojiri ndani ya Revenge leo? Ndani ya Revenge, baada ya kumbuka tu episodi iliyopita, ndoa ya Mirani pamoja na Riani iliweza kukamilika, na baada ya ndoa kukamilika tunaona walikuwa wanaanza safari sasa ya kuondoka katika ule ukumbi au lile eneo walilokuwa wamefunga ndoa na kwenda zao fungate, basi kwenda kujipumzisha huku na kule, kusherehekea mambo mbalimbali baada ya ndoa na kusherehekea ndoa yao au vipi? Lakini kumbuka tu Mirani tageti yake au lengo la familia yake kumwozesha kwa Reyani ni kuweza kulipiza kisasi katika ile familia ya mzee mmoja anajulikana kama Babu Nasu, na ikiwa basi lengo ni kumuoa mjukuu wa Babu Nasu ili kuweza kulipiza kisasi, kwa maana kwa historia inavyosema au short story tunasema utangulizi ni kwamba ile familia ya Babu Nasu ilishawahi kuwaua marafiki au wazazi wa Mirani. Kwa hiyo bibi wa Mirani amechukua kufanya jitihada zote kuhakikisha wanalipiza kisasi, na bibi alimwagiza mjukuu wake kuwa utakapomwoa huyu binti, hii ndoa idumu ndani ya usiku mmoja tu. Baada ya asubuhi patakapokucha, umwambie bana, mimi na wewe ndoa imeisha, mimi na wewe sio kitu, ili tuweze kuitia ile familia aibu na tutakuwa tumelipiza kisasi. Basi Mirani baada ya kujipumzisha na mke wake, asubuhi inapofika tunaona kuwa bana, Mirani anamwambia ndoa yangu mimi na wewe imeishia hapa, kila kitu kimeishia hapa, mimi na wewe sio kitu, kila kitu kimeweza kuishia hapa na hakuna cha ndoa, hakuna cha nini, na ile inakuwa imeisha. Na Mirani anaondoka na kumwacha ule binti pale akiwa anagaragara, na ule binti baada ya kugaragara sana na kuteseka anaamua kurudi nyumbani, lakini kabla hajaondoka anapata msaada kutoka kwa bibi wa Mirani. Alikuja kumwangalia kama bado ili aweze kumchukua pale na kumrudisha kwao, na bibi wa Mirani anamchukua na kwenda kumtupa katikati ya mji, na ule binti au anamuacha pale, watu wakiwa wanamzomea, watu wakiwa wanamshangaa kwa sababu wanamfahamu kama ni mtoto kutoka katika familia ya kitajiri. Lakini pia yule binti ameapa lazima alipize kisasi, lazima hata kubali kuaibisho hichi alichokifanyio na Mirani hataweza kukisahau maisha yake yote. Moto ndio umewaka ndani ya Revenge. Familia ya Babu Nasu imewekwa kitimoto, imeguswa pabaya. Mirani ameichokoza kwa kumuoa binti yao na kumwacha familia ya kitajiri, familia yenye nguvu. Yapi atakayojiri? Ndio bifu limeamka, ndio moto umewaka kati ya familia ya Babu Nasu pamoja na familia ya kina Mirani. Yapi atakayojiri zaidi ndani ya Revenge? Vipi Mirani na familia yake wanaishia wapi? Lakini Babu Nasu wanajipanga vipi pia na familia yao? Yote atakayojiri zaidi ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Karibu sana. Cha msingi ni kipi? Usisahau kusubscribe. Karibu sana Kiswahili TV.